Huyu Chama ni halali mashabiki walalamike, ni halali mashabiki wanung'unike kumkosa Chama. Anacheza boli la kuelekeza, boli la kufundisha, lakini boli la kuburudisha humu ndani. Bila shaka shughuli imekuwa ngumu kweli kweli kwa dakika hizi, na shughuli imekuwa ngumu kweli kweli dakika hizi hapa. Dakika 90 zimetamatika kwa Simba Sports wakiongoza mabao 4-0, mabao matatu yakifungwa na Captain John Raphael Bocco hat-trick. Bila shaka ni hat-trick ya pili katika msimu huu hapa wa ligi 2022 2023. Wa kwanza kianza ni Fiston Kalala Mayele dhidi ya Singida Big Stars, lakini nao John Raphael Bocco amemjibu, lakini miguu ya Clatous Chota Chama ile kambi ya George Bwango ikihusika kwa mabao kadhaa humu ndani, mabao mawili, na Simba anatoka na ushindi wa mabao 4. Pengine zile dusko dusko, moja nusu moja nusu, zilikuwa ngumu kweli kweli kwa upande wao. Sasa wanaanza kupata furaha mabao 4 baada ya kurejea kwa mwamba Lusaka Triple C Clatous Chota Chama, mmoja kati ya watu ambao wanabeba maarifa makubwa zaidi ya kikosi cha Simba, kufanikiwa kile kuipa ubingwa hapa na ushindi pia nikasema hivyo dhidi ya Ruvu Shooting. Shughuli imeisha kwa dakika 90, mechi imetamatika, takwimu zimepikwa na Malkia wa Kabumbu atakuja kutupa takwimu hapa, lakini pia uchambuzi dakika kadhaa kama tulisha matangazo hapa, na mimi nitakuja kupa pia taarifa na takwimu za wadhamini wetu Mbet, Abu Bar Service pamoja na Clean Chef, wembe bora kabisa hapa ambao unanipa nguvu ya kuendelea kutamba hapa. Kwa niaba ya Yahaya Limango pamoja na David Pasco, Malkia Kabumbu kawa tamatisha dakika 90, takwimu zake zinasemaje?
Ni hat-trick ya pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kutangulia kwa